Nyama hapa nchini kwa sasa hivi ni kilo 15 kwa mwaka, wakati ulaji ambao unapendekezwa duniani, ambao ndio standard inayotakiwa duniani tule nyama, ni kilo 50. Kwa tunapofanya matamasha kama haya ya Nyama Choma Festival, tuna lengo la kuhamasisha wananchi waongeze ulaji wao wa nyama, maana nyama ni protein, nyama inajenga miili yetu, nyama ni kitoweo kizuri. Lakini pia tunapoongeza kula nyama, kwa lugha nyingine tunakuwa tumepata soko, yani wazalishaji wetu wanakuwa wamepata soko la nyama.
Ngozi hii yetu inaweza ikafika mahali ikatumika kama tambi. Sijui kama unajua chakula cha tambi. Sasa uwezo ukafika huko bila kuwapa watu fursa ya kula nyama na kufungua utalii. Huu utalii wetu tuna imani kuwa utafungua pia fursa za viwanda, kwa sababu wale watakaokuja kula nyama choma hapa wataona kabisa kwamba uwepo wa NARCO hapa, uwepo wa watu kula nyama choma hapa, maanake pia ni zao la ngozi pia litakuwa ni sehemu ya fursa hizo.
Ambao tunakula nyama, tuna enjoy, tunakutana na watu tofauti tofauti na sehemu zingine ambazo unakuwa unaenda. Huku ni eneo la tofauti sana, kwa sababu pia kuna viongozi, tunapata fursa tofauti tofauti, tunajifunza vitu vingi.
Tunapata faida kwa sababu tukishaleta hapa nyama inawahi kuisha kwa haraka na wanapata nyama nzuri kwa wakati.
Tumebadilisha mazingira, tumekutana na watu tofauti tofauti, makabila tofauti, kwa hiyo tumefanya interaction. Tatu, tumeenjoy, tumekula nyama, tumekula chips, mayai ya kienyeji. Wakati wa mjini ni vitu ambavyo ni adimu, ila huku mayai ya kienyeji tumeyakuta mengi tu.